Huenda mabosi wa Yanga wasiamini kilichotokea, lakini ukweli ni kwamba ndo mambo yalivyo, kwani watani wao jadi na wazungumzia Simba Sports Club wameamua kuwapiga bao na ni bao la kwanza kabisa, naweza kusema hivyo, hata kabla ya mchezo wa leo ambao unapigwa. Ghafla mchezaji wa Young Africans ameibukia Simba Sports Club. Imekuwaje na Simba wamewazidi ujanja Young Africans? Ni kukaribisha ujiunge kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati kwa urahisi zaidi. Subscribe na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu. Leo ndio leo, siku na tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa Young Africans kwenye Kariakoo Derby, mchezo ambao umekuwa ukivuta hisia za tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana watu ambao wanazishabikia timu hizi kongwe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa wanaweza kusema kwamba mabosi wa Yanga huenda hawaamini kilichotokea, lakini ukweli ndio hivyo, kwani watani wao wa jadi, anazungumzia Simba, wamewapiga bao la kwanza kabla ya kukutana ama kabla ya mchezo wenyewe. Unamkumbuka nilishawahi kukuletea hapa taarifa mbalimbali na zilikuwa ni taarifa za mwanzo kabisa kuhusiana na Young Africans kumwania mchezaji ama kumpigia hesabu mchezaji wa UD Songo, lakini pia wakati huo huo wakaingia wanamsimbazi na wazungumzia Simba Sports Club ili kuweza kupata mchezaji huyo ama kuweza kumchukua mchezaji huyo ambaye alikuwa anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Emmanuel Okwi ambaye aliondoka baada ya msimu kuweza kumalizika, kisha ikampotezea na Yanga wakaingia jumla jumla na kuanza kumsaka ili aweze kutua Jangwani. Taarifa baadaye ambazo zilikuja ni kwamba Young Africans walishindwana na mchezaji huyo na wakaamua kuachana naye, ndipo Simba wakatia nguvu zaidi. Lakini si mnakumbuka pia siku za hivi karibuni Voice Kitaa TV tulikutaarifu kwamba vigogo wa Simba wameamua kubadilisha upepo wa kumrejea winga huyo fundi wa mpira na nahodha wa timu hiyo ya Msumbiji, hasa baada ya kubaini watani wao walikuwa serious ama walikuwa na nia kabisa ya kuweza kumchukua mchezaji huyo katika kuweza kuimarisha kikosi chao kuelekea mchezo wa siku hii ya leo. Sasa kama walikuwa waamini, basi Simba hawakuwa wanatania wala hawatanii. Soma filamu hii na inavyochezwa ni mmoja wa vigogo wa Msimbazi aliyeamua kuweza kumfungia safari winga huyo hadi kwa Msumbiji baada ya kubaini mtendaji mkuu amzungumzia Senzo Masingiza kama alikuwa analeta usiku kwenye mchongo huo wa kuweza kukamilisha dili hilo, wakati mashabiki wa Yanga wakiamini kwamba kwa asilimia kubwa kwamba winga huyo matata angetua Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili. Simba waliamua kuweza kufanya kweli kwa mmoja wa vigogo wa klabu hiyo ambalo jina limehifadhiwa kuweza kumfuata mchezaji huyo mpaka kwa Msumbiji usiku mnene. Mchezaji huyo akiwa Maputo kwa mapumziko alipigiwa simu hafla mchana wa siku ya Jumamosi ya juma lililopita kuambiwa kwamba usiku atakuwa na kikao kizito na kigogo huyo sambamba na wakala wake ili kuweza kumaliza mchezo wa kuweza kumnasa mchezaji huyo. Naye bwana wala hakuwa na jana, akawaambia karibuni, kama kweli hamtanii basi mambo yakaenda vizuri, na muda ulivyofika vigogo hao pamoja na mchezaji huyo wakapaa hadi Maputo na kutafuta namna ya kuweza kufanya mazungumzo ya faragha kwenye hoteli moja ya kifahari mjini humo akiwa na wakala wake na kufanya mazungumzo ya kuweza kusainisha mkataba. Kama ambavyo unafahamu kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye dili hilo kuwa nikikudokeza hapa, na kikao hicho kilifanyika kati ya saa 11:30 mpaka saa 1:15 usiku kwenye hoteli hiyo iliyopo kando ya uwanja wa ndege Maputo, na mchezaji huyo kueleza kila kitu walichokuwa wameafikiana na Yanga ili wambebe. Maongezi hayo yalikuwa na mvuto kati ya kigogo huyo na Luis mwenyewe aliyemwachia wakala wake ambaye jina lake halikupatikana mara moja juu ya ishu ya maslahi, hasa aina ya mkataba anaotaka. Baada ya mvutano wa muda mrefu, maongezi hayo yalifikia mwafaka baada ya pande hizo mbili, ambapo Luis Jose Miquissone na wakala wake walikubaliana kusaini mkataba wa miaka 4 ambapo atakuwa na vipengele mbalimbali. Kigogo huyo ambaye mpango wake ulikuwa ni kumsainisha Luis mkataba wa miaka 4, lakini winga na wakala wake alitaka wa miaka 2 kama ambao alikubaliana kwenye mazungumzo ya simu na viongozi wa Yanga, lakini kwa mshahara wa shilingi milioni 8 za Kitanzania. Nanukuu, maongezi yetu yalifikia pazuri na tumekubaliana saini mkataba wa miaka 4 ambapo muda wowote kuanzia sasa anaweza kusaini na akiwa hapa Msumbiji na au anaweza kuja Dar es Salaam, ambapo kikao ambacho kinafanyika wakati huu ni malipo ya kile ambacho anahitaji. Alisikika mazungumzo hayo yakiendelea. Mwenyewe anasema kwamba soka lake limekuwa gumzo kwa mashabiki wa soka na klabu zote mbili nchini, wakiamini kokote atakapotua anaweza kuleta uhondo, na akasema kwamba licha ya kuwepo na ofa nyingi mezani ikiwemo timu za Simba pamoja na Young Africans ambao walionyesha nia ya dhati, amekubaliana nao katika kila eneo na kilichokuwa kimebakia ni kuweza kumsainisha mkataba. Simba wameonyesha wapo makini na usajili wangu, kwani walikuja kuongea nami mpaka hapa nyumbani wakiwa na viongozi wawili kwa pamoja, lakini kama haitoshi walikwenda mpaka Afrika ya Kusini katika klabu yangu ya Mamelodi Sundowns na kuweza kumalizana. Alizungumza Luis Jose Miquissone na kuongeza kuwa walichokuwa wakikisubiria ni hicho, Simba kuweza kumnyakua ama kuweza kumchukua mchezaji huyo, na kimsingi ama masuala yote ya msingi yalikuwa ni kuweza yeye kusaini, na akasema kwamba Yanga tangu alipowasiliana nao kuwapa masharti hawakuweza kurejea tena kwake. Maana yake ni kwamba hawakuwasiliana naye, ndio maana akaona ni bora atue katika klabu ya Msimbazi. Mamelodi wenyewe wamekubali kila kitu na wameamua kuweza kumwachia mchezaji huyo. Katika hatua nyingine, tunavyofahamu pia ofisa mtendaji wa Simba mzungumzia Senzo alimalizana na uongozi wa Mamelodi Sundowns ambao walikuwa na mmiliki mchezaji huyo mzungumzia Luis Jose Miquissone, ambako walimtoa kwa mkopo Yodi Songo. Walifikia maafikiano na waliamua kuweza kupokea ofa ya Msimbazi kwa ajili ya mahitaji yao ya msingi ili mchezaji huyo avunje mkataba na kwenda kwa mabingwa hao wa Tanzania bara. Anazungumzia Simba Sports Club. Katika mazungumzo ya Senzo na mabosi wa Mamelodi walikubaliana kupeana vitu vya msingi na Luis asaini mkataba katika dirisha hili dogo la usajili na kuachana dili nyingine zote zilizokuwepo mezani kwao ikiwemo lile dili la Jangwani, azungumzia Young Africans ambalo liliota nyasi. Senzo alipoulizwa kutoka Sauzi alisema kwamba ni swala la muda, kila kitu kitakuwa wazi katika dirisha hili la usajili. Kama tumemsajili Luis na tumeshindwa, kwani tunafahamu tuna uhitaji ama anahitajiwa na timu nyingine kubwa kutokea Tanzania. Swala hilo la usajili linahitaji utulivu, kwani mchezaji mwenyewe bado ana mkataba na timu yake. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaheshimu sheria za usajili ili kama tukimpata iwe kihalali bila ya kuwa na tatizo na kumtumia na kuitumia timu yetu kwa raha zaidi. Lakini pia unaambiwa kitendo cha Mo Dewji wa Simba kuamua kuweza kumwaga noti na kumkomalia Luis hadi winga huyo amemaliza mahesabu yake na kuanza kuhesabu tu muda mchache kuanzia hivi sasa, pengine tukamshuhudia kwenye mchezo huu wa dabi, na tayari ameshakwisha kumalizana na wanamsimbazi na amefanya mazoezi na kikosi hicho cha Simba mara baada tu ya kuweza kukamilisha dili hilo ama mara baada ya kuweza kusaini mkataba na mabosi hao wa Jangwani. Lakini pia Luis amesema kwamba Simba wameeleza kila timu inaposhinda katika mchezo wa ligi kuu bara, kama atacheza katika kikosi cha kwanza atapata posho ya shilingi 400,000 katika huo huo katika kila mchezo ambao atashiriki ama katika kila mchezo ambao atacheza. Na mechi kubwa kama dhidi ya Young Africans wa wachezaji wanawekewa shilingi milioni 100 ili ni kama donge nono kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa na Ile dhidi ya Azam huwa pia wanawekewa kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Lakini jambo lingine ambalo limemvutia ni wale mashabiki ambao walijitokeza katika mechi ambayo aliicheza hapa jijini Dar es Salaam wakati akitumikia klabu yake UD Songo. Na Luis Jose Miquissone anasema kwamba nina imani nitafanya vizuri kama malengo yangu yalivyokuwa na nitakuwa mchezaji mkubwa zaidi mpaka hivi sasa. Katika ofa nyingine ambazo wamemwagia taarifa ambazo zipo ni miongoni mwa makubaliano ya kuweza kuhakikishia maisha mazuri anapokuwa kwenye viunga vya Kariakoo na Msimbazi na Bunju kule, ni kwamba Simba wameahidi kwamba watanipatia nyumba nzuri na gari ya kiwango ambayo nitakuwa naitumia katika mizunguko yangu yote nikiwa hapa Tanzania kwa muda wote wa miaka 4, au ikitokea mkataba ukaisha nikaongeza. Alisikika akizungumza Luis Jose Miquissone. Na huenda mechi ya watani wa jadi siku hii leo, wakati una mchezo unaendelea kupanda ama joto linazidi kupanda kuelekea kwenye mchezo huo mapema leo majira ya saa 11, kuna baadhi ya majembe yao mapya yanaweza yakatumika katika mechi yao ya watani wa jadi dhidi ya Simba Januari ya leo 4. Luis huenda asicheze katika mchezo huo hata kama usajili wake utakuwa umekwisha kukamilika, kwa sababu kila kitu tayari kipo sawa, lakini pengine anaweza asiwepo ama asiwe sehemu ya mchezo wa leo. Anasema kwamba hataweza kucheza kutokana na kuwa na kipindi hiki yupo katika mapumziko, kwani msimu uliopita timu yake ya UD Songo ilikuwa ikimtumia katika mashindano yote. Amenukuliwa akisema hivi: ili niweze kucheza kwa kiwango cha juu katika kikosi cha Simba natakiwa nipate muda mwingi wa kupumzika kipindi hiki, kwani msimu uliopita nilitumika mno. Kwa maana hiyo nimeomba uongozi hata kama watakamilisha usajili wangu niendelee kupumzika hadi katikati ya mwezi Januari. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, Young Africans walipoamua kuachana na Luis Jose Miquissone, wenyewe anasema kwamba Yanga waliishia katika hatua ya kumpigia simu na kumweleza vitu ambavyo wanataka kumpatia ili asaini mkataba kwao, lakini walishindwa kumfuata kwa njia sahihi kama ambavyo wamefanya viongozi wa Simba. Amesema hivi: na waheshimu mno Yanga kwani wao ndio walionyesha umakini wa kunitaka katika wakati wa mwanzo kabla ya Simba kunifuata, ila walikuwa wanatumia muda mwingi kuwasiliana kuliko kufanya vitendo, alisikika akizungumza Luis Jose Miquissone. Huku afisa habari wa klabu ya soka Young Africans Hassani Bumbuli alipoulizwa juu ya kinachoendelea kwa Luis akasema kwamba anafahamu Senzo alikwenda Afrika ya Kusini kuzungumza na uongozi wa Mamelodi Sundowns ili kuziba usajili huo usifanikiwe, na kweli alifanikiwa katika hilo. Bumbuli anasema kwamba mashabiki wa Yanga wanapaswa kujua mapema kwamba Luis tayari ni mali ya Simba, kwani wao hawana tena mpango naye kwa kuwa kila ambalo wamelifanya mchezaji huyo wanalijua, ndio maana walikuwa na mchango mawili kama watamkosa kumsajili Haruna Niyonzima, jambo ambalo tayari lilishakwisha kufanikiwa. Kiukweli Luis ni mchezaji mzuri mwenye uwezo ambaye tuna mkubali, ila kwa vile Simba wameshafanya yao, tunatangaza rasmi kwamba hatuna tena mpango naye, kwani tuna imani na Niyonzima amerejea Jangwani na ataonyesha kitu bora zaidi na inavyofikiriwa, alisikika akizungumza Hassani Bumbuli. Ndio hivyo bana, Young Africans wamenyang'anywa tonge mdomoni, na kwa mujibu wa Luis Jose Miquissone anasema muda mwingi Young Africans walikuwa wanaleta maneno kuliko vitendo, huku Simba wakionyesha vitendo na wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya Luis Jose Miquissone rasmi ambaye atakuwa akikipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Assalamu alaikum.